Mpendwa mtazamaji, karibu katika neno la Mungu. Kama ambavyo unafahamu na wengi tunafahamu ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Tunaona vita mahali mahali, matetesi ya vita, tunaona matetemeko makubwa, tunaona vimbunga, tunaona dhoruba, tunaona mafuriko sehemu mbalimbali, nchi nyingi tu. Lakini mbali ya dalili hizo ambazo tunaziona, ziko pia dalili ambazo zinatuhusu sisi binadamu. Leo nitaongea kwa uchache. Ukiangalia katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 hadi wa 4, tunaona pale Paulo anamuasa Timotheo, anamwambia lihubiri neno na uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaona, eh? Lakini ukiangalia hata leo mahubiri mengi tunayoyaona, kwa kweli si wengi wako katika eneo la kukaripia maovu, la kukemea dhambi na hata la kuwaonya Wakristo. Zaidi tuko katika mafundisho peke yake, na mafundisho mengi watu unakuta sasa hivi wanachagua, na hata wengine wanachagua waalimu kama tutakavyoona hapo mbele zaidi. Wengine wanatafuta waalimu wa mafanikio tu, wanataka labda manabii ambao watawatabiria fedha, kupata pesa, watatoa fedha. Wengine wanatafuta tu wanaofundisha Mungu ni upendo tu, lakini wanapoambiwa Mungu pia ni Mungu mwenye haki atahukumu, wanakimbia hilo kanisa au wanatafuta walimu tofauti. Anaendelea pale anasema, maana utakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima. Na hii tunafikiri ni wenye dhambi tu, hata watu waliookoka. Utafika wakati watakataa mafundisho yenye uzima. Wanaweza kuwa kanisani wanakusikiliza mchungaji, lakini moyoni wanaguna na kusema hiyo si sawa, hiyo si kweli. Tena anasema ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio yenye utafiti. Hata nimeona baadhi ya Wakristo, ibada ya kwanza ataenda kanisa lake alilozoeleka, alafu anaenda ibada ya pili sio kwa nabii fulani au kwa mwalimu fulani, kwa sababu anafundisha vitu anavyofikiria anataka. Lakini ukiangalia Paulo, yeye hakuongea hasa mambo ya fedha peke yake au ya kupata miujiza na nini. Yeye anasema alisema na alipokuja kwenu sikutaka kujua habari za mtu yote isipokuwa Kristo naye amesulubiwa. Na tunaambiwa pia tuihubiri injili ya Kristo. Kwa hiyo si vibaya kufundisha mafanikio, lakini watu wasifanye hilo ndio somo kuu la pekee la kuzunguka nalo na kukusanya makundi ya watu. Na pia mwisho anasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Tatizo hilo la kutafuta walimu kama hawa ambao hawako wengine manabii, wako chini ya mtu yoyote, waua wanaanza mafundisho ya upotofu au ya uongo na watu wanayakubali. Kwa sababu kwanza polepole akili yako itabadilishwa kwa yale mafundisho yanavyoendelea, na mara nyingi utakuta hofu inatumika zaidi. Mwingine anaambiwa ukiondoka hapa utakufa ndani ya wiki moja. Mwingine anaambiwa ukinisema vibaya tu utakatika mguu, kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta. Lakini tuna watu wanapotea kwa sababu ya kukataa neno lenye uzima. Unaona, Biblia inasema ya kwamba mwenye heri mwenye haki anipige, itakuwa mafuta kichwani pangu. Naona, kuliko kubusu kwa adui kwingi, ni afadhali mwenye haki akupige, kwa maana akukemee, akuonye uweze kupona. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiangalie tu dalili za mafuriko na matetemeko na vita, pia tukumbuke tuache masikio ya utafiti. Tulikubali neno zima la Mungu, neno kamili, full gospel, na tusichague maandiko. Inapokemea dhambi unaruka, hapana. Yote machungu na matamu ni yetu, ili tupate kuwa wakamilifu kadiri tunavyomsubiri Yesu kurudi. Kwa hayo machache, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike na kusubscribe.